Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, kweli kila mtu ana kiboko yake. Wolper ametulia na ameamua kabisa kuzaa. Du. Ebane, kama naona vile wataalamu wenzangu wa mambo waliowahi kusema huko nyuma au waliokuaga wanasema kwamba Wolper hana kizazi na hawezi kupata mtoto. Kama nawaona vile nyuso zao zilivyowashuka, huwezi amini Wolper ni mjamzito na ujauzito wake ni mkubwa tu kiasi kwamba anaweza kujifungua muda wowote kuanzia sasa. Tutegemee kupata kaanko pamoja na mjomba pamoja sijui na nini, vyovyote vile ambavyo utamuita mtoto wa Wolper, basi tegemea kupata hicho kitu. Mwenyezi Mungu amjalie aweze kujifungua salama salmin, yeye pamoja na Rich Mitindo. Mwenyezi Mungu kawabariki mtoto huyo ambaye anakuja as soon as possible duniani. Zishafika saba sasa, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, ebu siku sogea. Ebane, mpenzi wa Wolper ambaye ni Rich Mitindo ametujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha kwa mara ya kwanza kabisa akiwa na Wolper, na Wolper akionyesha tumbo lake lile likiwa limeshiba, hajashiba maharage wala hajashiba sijui nini wala nini. Kuna kiumbe kimewekwa humo ndani na bwana Rich Mitindo baada ya kunanilio. So Wolper bana ni mjamzito. Makofi kwake tafadhali. Sio jambo dogo. Sijajua maex wake walikuwa wanafeli wapi, Harmonize alifeli wapi kumtungua huyu mtoto mpaka Rich Mitindo amekuja kufanikisha hilo. Wahenga wa zamani walishawahi kusema kwamba kila mtu ana kiboko yake. Huenda Wolper bana kiboko yake ni Rich Mitindo. Nimekuwa nikifuatilia kapo yao hii kwa muda mrefu sasa, na ni dhahiri kwamba naweza kusema hivyo, ni dhahiri kwamba wanapendana, na kitendo cha Wolper kuamua kumzalia Rich Mitindo, amejiridhisha kwamba Rich Mitindo anampenda, that's why ameamua kubeba kiumbe chake hicho tumboni mwake. Lakini hicho sio kigezo kikubwa cha kutokuachana kwao. Kuachana wakoko pale pale, ila tuwaombee wadumu, tuwaombee wasiachane, waoane, familia yao iwe kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Rich Mitindo amuoe huyu mtoto, mtoto wa Kichaga. Naomba nikusomee ujumbe wa Rich Mitindo aliyouandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alianza kwa kusema, sijui nieleze vipi furaha yangu, ila ni wakati mzuri na sitausahau kamwe kwenye maisha yangu. Jamani, katika maisha yangu sijawahi kuwa na furaha na upendo kamili kama ilivyokuwa wakati huu. Niseme na kupenda kuliko chochote katika ulimwengu huu. Jamani, anampenda kuliko kitu chochote kile kwenye ulimwengu huu. Mambo hayo. Ilikuwa ndoto yangu kuwa na familia na sasa inatimia. Kwa hili nitashukuru milele na kupenda Jackie wangu, na nitampenda mwanangu sana, sababu umembeba mwanangu ndani yako, na kuahidi nitakuwa baba bora, mwaminifu kwako na mwenye upendo, na nitakuwepo na nyie milele. Sio milele, sema mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotutenganisha. Au mpaka pale jini mkatakamba atakapowatenganisha. Maana hapo Mwenyezi Mungu kumtenganisha mtu na mtu wake ni pale atakapomuita mmoja, lakini jini mkatakamba yeye waga anapita katikati, ajali haya mahusiano yana muda gani. Bill Gates na mke wake kipenzi Melinda wameachana baada ya kukaa zaidi ya miaka 27 hivi na zaidi katika ndoa, lakini wameachana na ni matajiri. Sisi ni kina nani hata tusiachane jamani, ila siwaombea wawili waachane. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaipenda sana ikapo, wanaonekana dhahiri kwamba wana real love, wana true love na sio mapenzi ya kuigiziana mitandaoni na sehemu nyingine huko. Nafurahi cause Jackie right now amepata mtu sahihi kwake. Kila mtu anaweza kuwa na mahusiano, lakini kuwa na mahusiano sahihi hilo ni jambo lingine. Jamani, Mbosso anakuambia zishafika saba sasa, tunakungojea. Imebaki miezi miwili tu, hebu sikusogea. Tuna shauku na bashasha za kukupokea. Sio mimi tu wala na wataalamu wenzangu wa mambo, bali hata na Rich Mitindo anakungojea. Hebu tuweke kaka nyimbo kwanza tukasikilize kamfariji Rich Mitindo pamoja na Jackie. Muda huo tunasubiria kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo la Jackie kiweze kuletwa duniani. Tusikilize hapa, then I'll be back.
Rudia, rudia.
Ishafika saba sasa, Imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea. Sio mimi mama Dangote na anko anakungojea. Alright. Imani yangu inanituma, unanisikia baba yo, baba yo. Na furaha yangu dongo kumumunya anapobugia baba yo. Bwana, si kila mtu ana shauku ya kumwona mtoto. Mwenyezi Mungu amjalie aje salama huyo. Ehe. Ishafika saba sasa, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea. Sio mama Dangote na anko anakungojea, mama Romi anakungojea, mama Jay anakungojea, mwana anakungojea, Gambe anakungojea. Imani yangu inanituma, unanisikia baba yoyo, baba yoyo. Na furaha yangu dongo kumumunya anapobugia Tanasha mama yoyo.
Wewe
Okay, dalili wazi wazi kuwa muda ushatawakali, natamani useme zawadi, acha ninunue vigari. Oh, kuna shangazi dalili na kaka Romeo. Ehe. Okay. Nawaza nitakupa jina gani? Tarara.
la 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 la.
Karibu duniani baba, kwetu furaha sio kifani, ila kuna mengi duniani. Ashuki, siribisha, cheza kidogo, cheza, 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 cheza. Hebu shika tumbo kidogo bwana, tuone. Shika kitumbo kidogo. Mashallah. Nawaza nitakupa jina gani? Tarara, tarara, karibu duniani baba, kwetu furaha sio kifani. Tarara, tarara, ila kuna mengi duniani. Ishafika saba sasa, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, hebu sikusogea, tuna shauku na bashasha ya kukungojea. Sio mimi na kaka Chibu na Reya na kungojea, Nikadomo mwana kungojea, Madame Fungwe na kungojea. Siribisha kidogo. Hebu na mimi naomba tucheze kidogo wote. Turuka tucheze taratibu. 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 Njoo tumpokee mtoto wetu tumbariki. Cheza, siribisha. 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 Peleze moja. Chezesha. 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 Chezesha jisase. Amka wewe. Nawaza nitakupa jina gani? Tarara. Tarara. Karibu duniani baba,